Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Makusudio ya mkutano huu wetu wa leo ambao naongea nanyi walimu moja kwa moja ni yafuatayo. Jambo la kwanza, nataka niwaone wanafunzi ambao wanakuja sasa kufundishwa katika shule hizo wakiwa wanafunzi mahiri katika maeneo ya ufundi. Hili ndio matarajio yangu na matarajio ya serikali kwa ujumla. Kwa hiyo walimu, tuna kazi kubwa katika eneo hiyo kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawatengeneza vizuri. Hilo ni eneo moja. Lakini jambo la pili, sasa nataka kidogo tuone mwelekeo tofauti. Tumezoea kuona shule ya ufundi, kuna shule ya ufundi, lakini shule hiyo hiyo ina madawati ambayo yameharibika, hayakarabatiwi, wala hatuoni interventions zozote za utengenezaji wa madawati. Shule ya ufundi imekuwa sehemu ya kiwanda cha kutengeneza madawati. Nataka kuona shule ya ufundi sasa, wale wanafunzi wetu, shughuli za ujenzi wa fensi, shughuli za ujenzi wa madarasa, wanafunzi hawa sasa tuone kwamba licha ya kusoma darasani wanaenda kuwa mahiri zaidi katika swala zima la ufundi wa vitendo. Nataka kuona hivi, kwa nini leo hii mpaka leo hii, na hii nawapa challenge nyinyi walimu wangu wapya, kwa nini leo hii tunanunua toothpick kutoka China? Hivi toothpick tunashindwa kutengeneza? Nataka nione hizi shule 9 zishindane. Tuna rasilimali za, tuna magogo, tuna miti ya kutosha, tuna shule za ufundi. Hivi tunatengeneza walimu wa ufundi ambao wakitoka na hapo wategemea ajira? Nataka nione kwamba ikiwezekana toothpick zitengenezwe katika shule zetu hizi za ufundi. Ndio makusudi yangu ya kuwaleta hapa. Lakini nataka nione kwa nini tunanunua chaki. Hivi shule ya ufundi haiwezi ikasema katika eneo lake chaki zinatengenezwa na shule ya ufundi ya Moshi Tech, Tanga Tech, Musoma Tech. Nataka nione shule ya ufundi iende kivitendo, inionyeshe hata chaki zinatengenezwa katika shule fulani, na ikiwezekana tunazibrand na tunazilebo kabisa. Ndio hiyo makusudio yangu ya kuwaleta hapa leo. Lakini nataka uone shule ya ufundi. Najua hii issue ya magari tumesema hapa, haiwezekani mwanafunzi anatoka shule ya ufundi hajui hata plug, hajui hata nozzle ni nini, wakati anasomea amesoma mechanics. Nataka nione shule ya ufundi leo hii nimewaita hapa walimu, mkawe mahiri jinsi gani mnaenda kuwatengeneza vijana wetu kivitendo. Sasa hivi ninakagua barabara. Barabara tunavyotengeneza zina component nyingi za utengenezaji wa barabara. Unafika sehemu unamwambia injinia au mtaalamu pima upana wa barabara, hata kutumia vizuri tape measure hajui. Nataka nione shule ya ufundi barabara zinapotengenezwa kwenu huko, mwende mkachukue BOQ ya barabara inayotengenezwa. Kwa mfano pale mji wa Moshi, chukueni barabara moja inayotengenezwa, chukueni BOQ, someni BOQ, barabara hii inataka upana wa sentimita kadhaa, inataka G15 sentimita 100 au 450, inataka G7 sentimita 100, milimita 150, inataka C1 sentimita 15. Nendeni site mkajifunze kiufundi kivitendo. Huyu anaotengeneza barabara, je, C1 milimita 15, je, imefika milimita 15? Mfano wake nimesema. Je, hii G15 ni milimita 450, is equivalent na sentimita 45. Je, ni sentimita? Watengenezeni watoto wakijua vitu hivyo. Nataka ni shule ya ufundi, ninyi walimu mnaenda huko. Nimepitia sehemu mbalimbali, milango inawekwa katika taasisi za serikali. Mlango unawekwa ukipima juu na chini ni vitu viwili tofauti. Huyu fundi ina maana ameshindwa hata measurements. Nataka muwapeleke watoto site wakajue maana ya measurements. Mtu ametengeneza mlango hauko square. Na madhara mlango ukiwa hauko square, milango hiyo ukifunga mara nyingi inaharibika muda wote. Kila siku mtakuwa mnafanya kazi ya kufunga bawaba. Wapelekeni watoto katika majengo ya serikali wakapime milango yote. Je, ina square? Je, vijana wetu wanaweza kutumia square? Unaenda unakuta mtaalamu anakuambia pima hapo, mtaalamu hata kupima anashindwa. Maana yake huyo amesoma theory sio vitendo. Nataka shule ya ufundi Tukapate products kweli za ufundi katika maeneo yetu. Haya ndiyo matarajio yangu kwenu nyinyi walimu ambao leo hii nimekutana nanyi hapa na viongozi wenu katika mikoa. Nataka hizo shule za ufundi zenye sura hiyo. Shule za ufundi ziwatoe vijana wakiwa tayari wameshakuwa na umahiri wa kutosha, hata akitoka na hapo, hata asipoenda kuajiriwa, awe na sehemu kabisa ya kuanzia. Lakini nimewaita hapa kwa jambo lingine kubwa. Katika maeneo yetu tusijifungie, tufikirie nje ya box na twende nje ya box. Hii ni nchi yetu sote. Ndio maana yangu ya kuita kila eneo hapo katika maeneo yenu mnapokuwa katika shule zenu kuna mafundi mahiri wako mtaani. Walimu zangu, naomba niwaambie, ninyi hamwezi kujua kila kitu. Kwanza naomba niwaambie kwanza, karakana zetu tuwakaribishe mafundi mahiri na wakuu wa shule hizo na maafisa elimu wa maeneo hiyo. Chukueni mafundi mahiri wa maeneo hayo, wachanganyeni na vijana wetu katika karakana zetu, waweze kuongeza maarifa ya utendaji wa kivitendo zaidi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.